Sasa Mheshimiwa Jafo, mimi nikiwa kama mmoja wa vijana wa Kitanzania ambao kiukweli ukiniwekea fursa naondoka nayo, sifanye masiara kabisa. Na siku ya leo Mheshimiwa Jafo, nimekualika hapa, tunataka kutambulisha kitu chengine, jambo lingine kutoka taasisi hii ya Wasafi. Na kabla ya kukitambulisha, ningeomba nizungumze pia maneno kadhaa. Kibinafsi naomba sana niipongeze Baraza la Sanaa la Taifa sasa hivi linaongozwa na Dr. Mapana. Mheshimiwa Jafo, baraza hili limekuwa ni baraza walezi, sio baraza polisi. Kwa ndugu zangu wasanii waliokuwepo humu ndani wanajua mabaraza tuliokuwa nayo mwanzo na baraza la sasa hivi. Hili baraza la sasa hivi ni baraza ambalo linataka sisi vijana tufanikiwe. Hatuwezi kusema wakati wote tunapatia, ni uongo. Lakini Dr. Mapana anajitahidi kuhakikisha kwamba penye mapungufu yetu anaweza akaturekebishaje kupitia sheria na kanuni, lakini katika namna ambayo unamuona ni kama mzazi anakuelekeza, sio kukukomoa ufe. Na mwambie Dr. Mapana, matunda haya, matunda ya taasisi hii yanatokana na juhudi ya baraza lako, kwa sababu sisi tumetokea kwenye sanaa mpaka kufika hapa leo. Ingekuwa huko mnatupa kashikashi na kutustress, tungeshapagawa, lakini watuongoza vizuri. Na nikuthibitishie tu kwamba katika awamu na miaka ambayo umekuwa na wanamuziki ambao wana akili, basi nikuambie uwazi, wanamuziki wa Tanzania sasa hivi wengi wana akili za kibiashara. Zamani pengine tukubatika kuwa na wengi wa Tanzania hivyo, lakini sasa hivi wanamuziki wengi wako serious kwenye masuala ya kibiashara. Utafanya muziki, lakini mtu akipata kitu chake kidogo anajiwekeza kwenye uwekezaji. Profesa pale aliniambia nikipanda kwanza nitoe speech baada. Lakini sasa unajua si msanii ukishakutana na mic unajisikia kidogo uendelee kuongea. Mheshimiwa mgeni rasmi, kipekee ningeomba sana nimpe sifa kakaangu mtendaji wa juu kabisa wa BRELA pale, kakaangu Nyaisa. Kakaangu Nyaisa, tafadhali naomba hata ukiwezekana wapungie kidogo. Maana mimi najua nitakachokiongea hapa watakutafuta sana. Kakaangu Nyaisa yeye ni mtendaji wa juu kabisa, kwa kizungu anasema CEO pale BRELA. BRELA ndipo chapa, brand, nembo zote za kibiashara, makampuni zinasajiliwa pale. Na kakaangu Nyaisa, nikwambie ukweli, humu ndani kuna brands nyingi sana. Yaani humu ndani watu wazito, kuna watu wenye vision, wenye makampuni, wenye chapa za kibiashara ambazo naamini wengi wao walikuwa pengine kama nilivyokuwa mimi. Mheshimiwa mgeni rasmi, miaka kadhaa nyuma nilikuwa nasafiri naenda airport pale. Wakati nafika kwenye lounge pale, kakaangu Nyaisa kabla sijamjua akaniita. Sasa miongoni mwa vitu ambavyo nisijimegee minyama, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu, mimi bwana sinaga tabia za kimajivuno nikikutana na watu. Basi aliponiita nikaenda nikamsikiliza. Akajitambulisha. Akanambia mimi mtu fulani natoka sehemu fulani. Akanambia mdogo wangu wewe Ni brand na najua unamiliki brands nyingi sana. Lakini moja matatizo makubwa tulionayo ambayo nikiyatazama yanaweza kapelekea vijana wengi kupoteza haki zao, watu kuto kusajili chapa zao. Yaani mtu anawezekana akawa na kitu chake lakini hathamini kwenye kusajili. Kakaangu akanambia wewe una chapa nyingi sana ambazo mimi nikikaa ofisini naziona kabisa hazijasajiliwa. Akasema anaweza katokea mtu mjanja mjanja akaenda akasajili na ukawa hauna cha kumfanya kwa sababu atakuwa na haki.